Kupitia Wizara ya Madini imetatua mgogoro wa muda mrefu wa wachimbaji wadogo katika mgodi mkubwa wa zamani unaojulikana kwa jina la Resolute uliopo katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora kwa kugawa leseni 11 kwa wachimbaji wadogo ili waendelee kutumia eneo hilo. Frank Mshana na taarifa zaidi kutoka Nzega, Tabora.
Akizungumza baada ya kugawa leseni hizo kwa vikundi 11 vya wachimbaji wadogo ambao wamekuwa wakilalamikia kupewa maeneo katika mgodi huo wa Resolute ambao ulikuwa umefungwa kwa zaidi ya miaka mitatu, Waziri wa Madini Doto Biteko amewataka wachimbaji hao kuachana na migogoro isiyo na lazima na kujenga tabia ya kulipa kodi ya serikali kwa wakati.
Hiyo tumepata fursa katika kipindi hiki wachimbaji wa Tanzania, fanyeni kazi ya kuzalisha, mlipe kodi, wachukieni wanaotorosha madini.
Naye mkuu wa wilaya ya Nzega Bwana Godfrey Ngupula amesema sheria na taratibu za uchimbaji ni lazima zifuatwe, huku mkurugenzi wa leseni nchini Bwana Yahaya Samamba akitilia mkazo kwa wachimbaji wadogo kutumia vyema fursa ya leseni walizopewa.
Jambo jema sana kupeana leseni leo katika namna ya kwenda kufanya kazi, lakini kama itaonekana kama kuna mtu anasumbua, hataki kufuata maelekezo na utaratibu, swala la kukunyang'anya hiyo leseni wala halitakuwa la kumconsult mtu yoyote. Yaani ni swala la kusema tu. Sasa wewe ukisema nitamwambia fulani, nitamwambia fulani, nitamwambia fulani, utakuwa unamwambia wakati leseni tumeshafanyaje? Tumesha, na tukinyang'anya ya kwako tunakupa kikundi kingine.
Afisa madini wa Tabora, hawa watu watakaokuwa wanafanya kazi zao hapa ni lazima wakauze madini yao sokoni. Tumeelekezwa hivyo na serikali iliyo madarakani.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora, naitwa Frank Mshana, ITV.
Tembo.